Siri ya kabambi ni hiyo ifu kukuwa professionnel juu represente muziki ya kwenu bien. Juu albamu yangu inaomba maombi ya mingi. Umwe kamate lukitu lwenye sa mtu anaona titre anaanza cheka kwanza. Ina njo muziki gani? Anakuwa na nia kuisikiliza, kisha ukisikiliza unaona iko kimtindo ingine.
Na una wachumba wangapi?
Moya tu.
Akiwa nani?
Bwana. Ya akiwa nani sasa hivi?
Naam. Another one tuko ni The JoFa Media. Tuko Fizi ikiwa tuko Baraka. Baraka kunani ni uko Baraka kuna bonge la show inaandaliwa naye Le Mwami le mwenye mgini aka Mr. Gave. Anakuambia ni mzee wa kijingijingi ya Mungu mengi. Basi mpenzi mtazamaji, tunakujia na big interview naye msanii nguli sana anatigiza jamvi ya Kivu Kusini, Baraka Uvira na Bujumbura. Mr. Gave tutakuwa naye leo kwenye kipindi chetu cha leo, ikiwa tunamkuta sehemu akiandaandaa mambo ya kwake, utaenda kutambua nini anakuandalia, kutakuwa nini, na baada hayo itakuwa ni wewe tu kutufuata mwanzo hadi mwisho. Le Mwami, jambo.
Jambo kaka, ni sawa.
Safi kabisa. Nilitanguliza kusema kwamba ni Mr. Gave. Je, utakamilishia kwetu pale kama ni mwami ama photocopy?
Basi naona tuko mbele ya kamera na watu waishaona. Hatuko mu audio, tuko visual. Watu wanaona deja. Nafikiri na sura yangu sio geni kwa kila mtu. Yani kila mtu ashaelewa.
Na mzee unavimba bana, siri ya mafanikio.
Ni wakati mwili kiruhusu na ruhusu, kikatala na katala, ni kipindi tu. Hakuna cha siri ya mafanikio.
Nakumbusha uko Baraka, sijui ulikuja Baraka kufanya nini? Kutembea, kuangalia familia au la?
Amna, niko Baraka ku maandalizi ya show, ndio maana niko hapa, na baada ya show tunarudi home. Ndio maana tunajaribu kutengeneza look ya.
Nikiona mambo yakiwa ni mishemishe, wadada endelea kukoki mashini vizuri ili muonekano uwe mpya sana. Mr. Gave, uliacha stage za mingi kule, sijui Burundi, Uvira, Bukavu, ukachagua Baraka kwa nini?
Sijachagua Baraka, bali Baraka ndo alipendelea sana na wakanichagua. Na mimi naenda sehemu yote ambayo wananihitaji. Na siwezi acha stage hata sehemu moja. Yaani kusema baada ya Baraka tuna program ya Bukavu. Program ziko nyingi sana. Zinaweza kachelewa lakini ziko nyingi zitafanyika. Zitafanyika kuko Kalemi, Bukavu, Bujumbura nako. En fait program ziko mingi sana za kutembea kufanya show. Yeah.
Na kama tunavyozoea wasanii toka tarafa la Fizi, na kama sio Fizi tu, kila msanii akitoboa tu anatoka kwao, hakwaki hata na ile tabia kusema kwamba nirudi nyumbani niende nifanye show ama nikuje Fizi nifanye show. Inatokana na nini? Wewe ni utofauti sana. Nikikumbusha miaka ya nyuma ulifanya tena show yako Sanza, na leo tena uko Baraka. Kitu gani kinakusukumaga sana kutokana kwanza kuachana kwanza na mambo ya kuitwa na kuja kufanya show, sababu unaweza kaitwa na wewe mwenyewe unakataa. Nini nakusukumaga sana uje Fizi?
Nafikiri hakuna mwanaweza kataa hela. Pesa ya bien, hakuna mwanaweza kataa. Na yenyewe nilitaka mie ni maelewano tu, makubaliano. Naomba kitita hiki. Wakishajipiga kifua na mimi nakuya. Sitajali ni sehemu gani, sitajali naacha wapi. Ni hiyo ndo siri kabambi. Yaani ni pesa ndio inaniletaga. Wanilipa na kuja kufanya show.
Now, Mr. Gave, ikiwa hizi siku mbili uko na project za kikubwa sana. Tukiziangalia miziki yako ya 2019, 2020 na ya sasa hii inakuwa ya leo iko na professionalism ya mingi sana. Sijui kwa sasa hivi unaweza katuambia nini washabiki wa mziki wa Le Mwami kuhusu project zako ambazo zinakuwa kama ni ngumu, sijui management imeongezeka, kuna nini?
Management yangu ni ile ile tu. Tokea 2016 tunatumika na DTG ikiwa chini ya udhamini wake Aimable, na sijawahi kubadilisha, na Timu yangu iko vizuri, maana tuko na susi na tunaangaliaga CV yetu, yani brand yetu, brand siku zinavyoendelea na ndio kisi brand inavyoendelea kupanda, unaelewa? Jana na leo ni tofauti. Yenyewe nifanya leo haiwezi fanyika nani kesho, unaelewa? Ndio maana tunajaribu kubadilika na jina please iko inakuwa inaenda mbali sana. Na siri ya kabambi ni hiyo ifu kukuwa professionnel juu representer muziki ya kwenu bien, ifo unajitahidi bifanane na zenye tunaonaka kama ni za ajabu. Ndo kwenye idea yangu iko, yani nifike pale kwenyewe pale, hawa wanafanya ya hivi na mimi ndafa, japokuwa sitafika mimi nifikie hapa. Yani tukue tunagongana, tuone kama tunaweza tukapata njia nyingine ya kutangaza muziki wetu.
Na Mr. Gave, ukiangalia kwa sasa ni kama unafanya mziki wako, nikiutazama vizuri wa kibinafsi, ukiangalia vizuri ma featuring inakuwa kama ni ndogo sana, hazituzipati sana. Hiyo inaweza kuwa ni nini ama ni uchoyo tuseme hivyo lugha ya nyumbani?
Featuring upande gani, nyumbani ama nje, ama featuring za nje na wasanii wengine?
Tuanzie nyumbani.
Featuring ni mpango, ni mpango na muda ukitimia, sio kusema ni uchoyo. Yani muda ukitimia utaziona featuring.
Na aina gani ya wasanii ambao unapendeleaga sana ufanye nao featuring, ikiwa wadogo ama wakubwa?
Mwenye talent kubwa tu nikisikia na ni convaincre, si kwa kila jaligi udogo, nikisikia na ako na talent kubwa na naimba mzuri, naweza nikafanya naye kazi, aimbe tu ani convaincre tu, yeah.
Nakumbusha kwamba Mercredi uliachia ya Mungu Mengi kama sisauliki, na ni wimbo ambao unafanya vizuri. Ukiangalia hata kwenye mtandao wako wa kijamii kwa sasa hii iko na 3K kama sidanganyiki. Ni wimbo ambao unatoka vizuri na una mashairi mazuri. Tofauti na mambo ya mapenzi ambayo ulizoea kuimba, kitu gani kilikusukuma mpaka uanze kuimba mziki wa sasa? Kama nilisema ni mzuri sana. Unaanza kuomba mziki wa kuelimisha. Nini ilikusukuma sana kuacha mapenzi na ni mambo ambayo ulizoea kuyaimba toka zamani?
Mi ni musicien mwenye sipendaki ni kuwe wa kategori fulani, yani napendaka kila genre ya bafan bakwe nyuma yangu. Piko mwenye hawezi penda kusikiliza nyimbo ya mapenzi, anapenda nyimbo ya maisha, ndamdaka pale. Yani kutana manyimbo ya mea anakuwa iko nakagua hii napendaka, napendaka, inapendaka. Najua maana kutanaka nikisha ikaa chini nikomoe ya maisha na nikomoe kweli kweli juu ya kurekipere wale wanapenda manyimbo za ma message. Unaelewa? Piko wanapenda manyimbo ya politiki, nyuma kutanaka saa moja tunafanya makomba ya mwisho manini juu ya kukamata wale nao. Unaelewa? Ni hiyo na kuna jitahidi kuchanga teme zote zenye ziko haswa. Yeah.
Na kwa sasa una project gani mpya ambayo unatarajia kuifanya?
Bon, project zangu ni nyingi sana. Tokea nianze kariere yangu sijafanya ka album, na natakiwa albamu nimalizie, na sijaanza kuitangaza saa hii juu albamu yangu inaomba maombi ya mingi. Jamais siwezi fanya albamu ya 10 chansons kisha kukosa hata moja yenye itakuwa hit. Naweza kuwa naomba kabisa, nasumbua esprit yangu sana. Mais ukishaifanya unakaa chini unatengeneza albamu ya bien na unapata hata trois chansons zilienda, unakuwa unapumua. Ndio maana tunakuwa tunahofia, tunatengeneza, tunafikiria kutengeneza nyimbo nzuri. Project ya albamu iko, tuna project zingine za mingi zenye hatuwezi sema. Basi semi tunasemaka semaka na hatutatimiza. Naelewa wana.
Na kwa kuimba kijingijingi ulikuwa unamaanisha nini?
Ni kwa maanisha nini? Kijingijingi. Nilikuwa namaanisha yani mtu mwenyewe unapenda sana, sawa, unakuwa mpaka saa duru duru hivi. Mapenzi wana, mapenzi inakufishaka mpaka hatua moja hivi, fo unaimba tu. Ni vile Yani ni moment unapitiaka. Yani moment unapitiaka mapenzi bwana kikufika kwa mwisho mtu anaimbaka hata wenyewe abiwaki mdunia.
Akiwa ulalaka unalota tu kijingi na ukaiangusha hivyo mapenzi.
Amna inspiration tu ni kuyaka, nasikia instrumental, napenda instrumental. En fait mimi napenda kutengeneza hit song. Mimi najua kutafuta hit song, kama sitafuta kinyoma kiona hata titre za nyimbo zangu tofauti sana. Pale ile chanson ningipatia titre I love you ingekuwa ya kawaida juu kila mtu ashakaimba I love you. Umwe kamate lukitu lenyewe sasa mtu anaona titre anaanza cheka kwanza. Ina ndio muziki gani? Anakuwa na nia kuisikiliza, kisha ukisikiliza unaona iko kimtindo ingine. Muziki ni bujanja. Yeah.
Nje ya music, Mr. Gave una watoto wangapi?
Nje ya muziki na watoto wangapi? Sina mtoto kwa saizi, sina mtoto, siyakuwa na mtoto, lakini namuomba Mungu anibariki nimpate mtoto. Naweza furahi sana nikimwona.
Na una wachumba wangapi?
Moya tu.
Akiwa nani?
Bwana. Ya akiwa nani sasa hivi? Au mjui?
Simjui Malkia.
Au mjui?
Malkia wako simjui sababu unajiita mwami, Malkia nani?
Hiyo swali kwa nguvu, labda Nesbi ataijibia. Wewe ukikia niuliza hivyo haujui hiyo kitu niko nguvu sana.
Maana ni muya unamkacha.
Hapana moya, si mtu mwenye iko public sana na kila mtu anajua na wewe unamjua. Sasa usitaki kupatia watu faida.
Basi mpenzi mtazamaji, ikiwa Mr. Gave na kwa kamba hiyo tulimbebesha nonzi shingoni, anakuambia mchumba wake anamweka under carpet, anamweka pembeni. Mr. Gave, hapa niko na surprise. Naomba uniimbie wimbo wako mmoja unaitwa Lote. Kwa ufupi, dakika moja tu, kipande cha mziki hafu kila ambaye anatazama asikie kabisa ni Mr. Gave. Lote, sekunde 2 peke yake.
Napenda makapela sana wewe. Mbingu ilivyo na taa kama mwezi na jua, mwanadamu kapewa nuru ambayo ni mapenzi. Ndoto niliyoota leo inatimia, njiwa wangu yupo huru, kushikamana siwezi. Meawa meamu kukugaza siwezi, kwa pia yake ya Mungu yo.
Poa sana. Shukrani sana, umesikia ni sauti ya Mr. Gave.
Yeah.
Alikuwa akikwambia Lote.
Jua wape salamu, fundi wa mapenzi anayajua, namwita mwalimu, wakuite kikongwe, bi mkubwa, nishakupenda tu, wakuchambe.
Asante sana Mr. Gave.
Najua imba sana.
Anakwambia anajua imba sana, le mwami, le mwenye mgini. Sijui ku show yako ya leo unasemaje? Mapokezi ya wanabaraka ilikuwaje?
Depuis naanza show hapa Baraka, ni show yangu ya kwanza kwa mapokezi. Ilionekana jinsi gani Baraka ni misi sana, na mimi nilikuwa na wamisi sana. Show ya leo sasa kisi wacheza mpira wanasemaka leo ni kivumbi na jasho. Ni kivumbi na jasho. Yaani itahakikisha ile kiu ambao ndugu zangu walikuwa nayo ikuwe inamalizika. Juu niko na uwezo wa kuanza show 14 mpaka kesho 14. 14 mpaka kesho 14 naweza nikafanya hiyo show. Sema tu hiyo ifo tukuwe na waalikwa wafanye kazi, lakini tutafanya show ambayo kila mtu tayari. Niko na miziki ya mingi yenye kila mtu yuko na yake anapendaka. Sasa tutafanya tombolesha, kala wali kala mchele. Tunatia makaratasi pa kila mtu anakuwa anachagula imba hii, imba hii, imba. Kila mtu anachagula yake.
Maana leo jiandae vya kutosha. Ikitokea mshabiki anachagua mwimbo wako ya kwanza kwanza kule.
Eh bwana, nyimbo zote ziko. Nyimbo zote ziko. Kila mtu atarizika kuguu yake. Juu kwa nyimbo za mingi. Nikisema nipige hii juu ya kupenda kwangu, piko mwalikuia yengine. Unaona, inakuwa aendi na furahi. Sasa ifo kila mtu aende. Mimi napendaka hii, napendaka sasa ifo nazipiga zote. En fait nitatravailler sana. Nitatravailler sana. Na nisijitape juu ya kuwa mkiwanja, lakini mfaso yenye bandugu yangu walinionyesha Kunimisi ni watu wiko na kiu. Ifo ni travail sana, kutravail sana ni kuimba presque nyimbo zote juu kila mtu aende na rizika. Ni kusema show ya leo itakuwa bien. Nitaimba sikimbiaki podium, nafanyaga mpaka saa watu wanarizika. Nikishaona watu wanarizika, c'est bon, na niruhusu niende, sawa, hapo unaweza enda, tunarizika. Ndio show yangu, ndio maana huwezi sikia critique ya show yangu. Nafanyaga na sikuwa nachagua milieu. Ikikuwa sanza napiga sanza mpaka sanza wanasema basi bwana, hapo hata usiongeze, tuko bien. Ndio nakupatia tena soko. Si tena unarudia, ule anapigaka bien. Mele ya kufaa unaimba manyimbo buwili, mafieri, naenda lala kwanza, haikwai bien, upatie heshima fan base yako yenyewe kia kusikiliza. Yeah.
Mr. Gave, tunakushukuru sana na tunashukuru kwa muda wako, ikiwa tunaona maandalizi ikiwa ni moto moto, na tunashukuru kwa muda ulitupatia.
Maliza maswali yote.
Maswala ya ishaki ni kusema ni muda wako tu.
Unarizika na maswali yako yote?
Maswali iko mengi sana.
Juu isikuwe unaongea kisha unaenda ikala ukitanda unaanza kumbuka yo ningimuuliza hivi, ningimuuliza hivi, ningimuuliza hivi, ndio nikuuliza hivi. Me kama unamaliza na maswali yako yote na nikujibia vizuri, na mimi nashukuru pia.
Maswali mengine yatakuja baada ya show, sababu hapo umetuambia vitu vingi, tunataka tu compare, pia tutaona kushow na venye ulisema.
Baada ya show kuna interview. Baada ya show ni Luyenge. Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa interview. Kupata interview ni bahati ku media kusogelea mtu, ni support ya kabambi, muendelee kutusupport. Tunahitaji support na tusapotiane. Asante.
Shukrani.
Asante pia.
Basi mpenzi mtazamaji, kama gisi ulienda kusikia hivyo, tulikuwa naye Mr. Gave le Mwami le mwenye mugini, anazoea kujiita hivyo, mkali wa kijingijingi, na anakuambia ya Mungu mengi, ambaye kwa sasa yuko Baraka anakuja kudumbuiza wakaaji wa Mwemezi wa Matata makampanye, sijui mko wapi, mkuje kushirikiana na Mr. Gave le Mwami ambaye atakuja anadumbuiza hapa kwa muda huu kama na hii mida mida tu, usubiri kazi zake utazipata Instagram, YouTube, ukiwa unaandika tu Mr. Gave. Pia hana project nyingi sana ikiwemo ya Mungu Mengi, ikiwa ni wimbo mpya ambao yanaweza wiki. Unaweza kwenda ku like, ku share na kusubscribe channel yake ukiandika Mr. Gave kwenye ukurasa wako wa YouTube, ikiwa ni The JoFa Media, ikiwa ni TV ya kwako, TV online ambayo ilipata fursa ya kumsogelea Le Mwami. Nikikushukuru pia wewe ambaye ulienda kutufuata mwanzo hadi tamati. YouTube ya kwetu ni The JoFa Media kama ilivyokujuza. Banza Alain Taxis ni mimi ambaye ulikuwa nami nikikuaga na kutakia halamsiki.